Katika kukuza misingi ya maadili, uwajibikaji na weledi wa watumishi katika kuwahudumia walipa kodi, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Alphayo Kidata alifanya ziara ya kikazi mkoani Katavi na kuzungumza na watumishi wa TRA mkoani humo kwa lengo la kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi, huku akisisitiza masuala mbalimbali ikiwemo suala la weledi, uwajibikaji na kuzingatia maadili wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Akizungumza katika kikao kazi hicho mkoani Katavi, Kamishna Kidata amewapongeza watumishi mkoani humo kwa kazi nzuri ya ukusanyaji wa mapato, ambapo pia aliwataka kuzingatia masuala ya maadili, weledi na uwajibikaji katika utekelezaji wa majukumu yao.
Meneja, unafanya kazi nzuri sana, uongozi wako una watumishi wazuri na nyuso zao zinaonyesha mna timu nzuri hapa na mnaishi kama familia. Hongereni sana. Chukieni rushwa, haisaidii. Fanyeni kazi kwa bidii na Mungu atawalipa, kwa sababu unapotenda mema Mungu ana njia yake ya kukulipa. Respect taxpayers, be professional. Zingatieni maadili yetu yale manne, core values, while you are serving those people. The rest will be history. Pendaneni, muipende mamlaka, mpende Mungu wenu, mtegemeeni Mungu. Kazi yetu ni ngumu, tegemeeni sana Mungu.
Kwa upande wake, Kamishna wa Kodi za Ndani wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Bwana Alfred Mregi, ambaye aliongozana na Kamishna Kidata katika ziara hiyo ya kikazi, naye akatoa ya moyoni kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuhusu swala la kuwatambua walipa kodi hususan katika maeneo yao ya kazi, na hapa anaelezea.
Jambo moja ambalo ningependa kuwahimiza ni kumjua mlipa kodi wako unapokwenda kumkagua au kufanya kazi yoyote kumhusu mlipa kodi yule. Mjue kwa mapana, fanya trend analysis, ujue analipaje, anafaili vipi, anadeclare namna gani, tabia yake yoyote ukishaijua inaweza kusaidia namna ya kumsimamia kwa ubora zaidi.
Baadhi ya watumishi mkoani hapo walipata wasaa wa kutoa maoni yao kuhusu ujio wa Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani kwao, na hapa wananena.
Ujio wa kamishna wetu ni faraja na ni furaha kwetu. Ametuhusia mambo mbalimbali ikiwemo kuwa na umoja na mshikamano, lakini pia kutenda wema na kufanya kazi kwa weledi ili tuweze kuisaidia taasisi yetu kufikia malengo na nchi kwa ujumla, lakini pia kuzingatia swala la maadili, tuwe na maadili katika kazi, lakini pia tujijenge katika keria zetu, vitu tunavyovifanyia kazi tuweze kujitahidi kuvijua kwa undani ili tuweze kutoa huduma sahihi kwa walipa kodi wetu.
Tumejifunza mambo mengi sana, hasa masuala ya maadili, lakini pia uwajibikaji na weledi.
Siku iliyofuata, Kamishna Mkuu Bwana Alphayo Kidata alipata fursa ya kukutana na Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko ofisini kwake, ambapo walizungumza masuala mbalimbali yanayohusu kodi ikiwemo swala la utoaji wa risiti za kodi za kielektroniki yani EFD, pamoja na swala la elimu kwa walipa kodi kwa lengo la kuongeza makusanyo zaidi ya kodi katika mkoa huo.
Swala la elimu, utoaji wa elimu kwa wananchi, utoaji wa elimu kwa wafanyabiashara, utoaji wa elimu kwa walipa kodi wote, hata sisi tunaonunua bidhaa au huduma. Elimu ni jambo endelevu na linatakiwa litolewe kwa ukubwa kabisa kwenye mkoa huu.
Ziara ya Kamishna Mkuu Alphayo Kidata ilifika pia katika wilaya ya Mlele mkoani Katavi, ambako nako alikutana na mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Majid Mwanga, ambaye naye alieleza mchango mkubwa wa kodi unaotokana na wilaya yake kupitia fursa zilizomo wilayani humo.
Mapato ndio yanaleta miradi mikubwa ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia, ya mfano ya TRC kwa maana ya reli ya kisasa, lakini huku tulikuwa tuna umeme wa gridi ya taifa kupitia makusanyo. Hivi sasa kilomita 135 kutoka Inyonga zitawekwa, tutajenga station kubwa ya umeme wa gridi ya taifa pale Majimoto. Kwa hiyo ni matokeo ya makusanyo mazuri ya fedha ambazo mnayafanya.
Na wilaya yetu ilikuwa pia hata kule Inyonga tulikuwa tunatumia majenereta, lakini tayari Mheshimiwa Rais alishatoa fedha na tumeshajenga kituo kikubwa cha kupooza umeme pale Inyonga. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakwenda vizuri, lakini barabara uliokuja nayo kutoka Mpanda mpaka hapa ya kilomita 50 kutoka Kibaoni kwenda Sitalike na yenyewe iko kwenye mkandarasi, iko barabarani kujenga. Kwa haya yote, hii miradi yote ambayo inajengwa sasa hivi ni matokeo ya ukusanyaji mzuri wa kodi.
Kiu ya kuendelea kuonana na kuzungumza na watumishi wengine wa TRA haikuishia mkoani Katavi, bali Kamishna Alfayo Kidata alifunga safari na kwenda mkoani Rukwa, ambako pia alikutana na kuzungumza na watumishi mkoani humo pamoja na kupokea taarifa ya ukusanyaji wa mapato mkoani humo. Kamishna Kidata aliendelea kutoa msisitizo wake kwa watumishi mkoani humo kuhusu suala la maadili, uwajibikaji na weledi, pamoja na kuwaasa watumishi hao kuachana na vitendo vya rushwa na badala yake wafanye kazi kwa bidii na kwa umoja.
Ninyi ndio mko field, mnajua culture ya walipa kodi. Go and advise the manager or assistant manager, boss, mimi nina ushauri huu na huu na ongezeni income halali, mwachene na income za rushwa ambazo zina madhara makubwa. Unaweza ukafukuzwa kazi ukichukua rushwa ya mtu amenyong'onyea, umemwonea, always it will haunt you. Inakuwa ni karma.
Kamishna Mkuu Bwana Alfayo Kidata alipata wasaa wa kutembelea na kukagua moja ya mipaka iliyopo mkoani Rukwa, na hapa anatembelea mpaka wa Tanzania na Zambia maarufu kama Kasesya, na lengo ni kukagua utendaji kazi wa mpaka huo na kuona fursa gani Tanzania inaweza kufaidika nazo. Licha ya kufika mpakani hapo, Kamishna Kidata alizungumza na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA pamoja na watumishi wa taasisi nyingine za serikali ambao hawa wote hufanya kazi kwa pamoja.
Mimi niwaombe watumishi wenzangu wa vyombo vyote pamoja na mamlaka mlioko hapa, muimarishe ushirikiano, kwa sababu any default hapa hatujaibishi sisi, tunaiaibisha nchi, kwa sababu huu ni mpaka wa kimataifa. Huduma ziimarike regardless ya eneo ulilopo, tuimarishe kwa sababu tuna nchi ambayo inatuhitaji tuijenge, na hakuna mwingine atakayetujengea, ni sisi wenyewe. Eneo lako litumikie kwa uadilifu, kwa uaminifu. Wageni wakija, wakiondoka, waondoke na sifa nzuri kwa Tanzania.
Ziara ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Alfayo Kidata ikabisha hodi mjini Tunduma mkoani Songwe, na hapa anakutana na kuzungumza na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mpakani na kuwapa maagizo mbalimbali yenye lengo la kuboresha utendaji kazi wao mpakani hapo.
Kazi tunaoifanya ina direct impact kwa jamii ya Watanzania. We have to feel proud. Focus na kazi zenu, acheni hiyo mizaha mizaha. Sawa, tunaelewana? Acheni hayo mambo ya ambayo hayana tija hayo. Mimi nawaombeni watumishi wenzangu, let us forge taasisi ambayo itasimamia ile misingi ya maadili tuliyojiwekea. Na mimi nawaambia watumishi wageni, once ukianza kula rushwa, you will never stop. Na wala rushwa manager unawajua tu, akifika ofisini badala ya kazi anaanza kuwaza leo nitapiga deal wapi. Kwa hiyo hata ile efficiency na productivity ina collapse kabisa.
Katika kuendeleza ushirikiano baina ya Tanzania na Zambia, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Alfayo Kidata na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zambia ZRA Bwana Dingani Banda walikutana na kufanya kikao cha pamoja kujadili na kuweka mikakati ya kuimarisha utendaji kazi wa mpaka wa Tanzania na Zambia Tunduma ili kuwahudumia kwa ufanisi wasafiri na wasafirishaji kutoka na kuingia Tanzania. Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Alfayo Kidata Alipata nafasi ya kukutana na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mbeya, ambapo nao aliwapongeza kwa jitihada zao za kukusanya mapato ya serikali vizuri, ikiwemo kuvuka malengo yao waliopangiwa. Kamishna Alphayo Kidata hakusita kuwataka watumishi mkoani hapo kuachana na vitendo vya rushwa na kuwataka kusimamia vyema mipaka iliyomo mkoani hapo ili kuepusha uvujaji wa mapato.
Niwashukuru sana watumishi wa Mamlaka ya Mapato mlioko mkoa wa Mbeya kwa kazi nzuri nzuri mlioifanya. Hongereni sana. Fanyeni in-house training na wengine wote ma principal humu. Empower, instill skills kwa watumishi hawa ili tuwe na jeshi kubwa lenye uwezo mkubwa. Muimarishe makusanyo ya mapato, muimarishe nidhamu, muongeze juhudi kwenye kufanya kazi.
Mara baada ya kikao kazi mkoani hapo, Kamishna Mkuu Alphayo Kidata alifunga safari ya kwenda kukutana na mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Juma Homera, ambapo waliweza kujadiliana masuala mbalimbali ya kodi, matumizi ya mashine za kielektroniki ya EFD pamoja na elimu kwa walipa kodi kwa lengo la kukuza makusanyo ya kodi mkoani hapo. Kamishna Alphayo Kidata pamoja na timu yake waliweza kusafiri kutoka mkoani Mbeya na kuelekea mkoani Iringa, ambako nako alidhamiria kuonana na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoani humo. Kabla ya kuzungumza, alipokea taarifa ya utendaji kazi kutoka kwa meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Iringa, lakini pia baadhi ya viongozi alioambatana nao walipata fursa ya kuwasalimia watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoani hapo. Kamishna Kidata aliwasisitiza watumishi wa Mamlaka ya Mapato mkoani Iringa kujikita katika kukusanya mapato ya serikali ili kuweza kuyafikia malengo waliopangiwa, huku akiwaasa watumishi wenye kujihusisha na tabia za uzembe na rushwa kuacha mara moja. Ziara ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekuwa ikileta tija katika kuyafikia malengo ya ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa sababu imesaidia kuwakumbusha watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwajibika na kuzingatia misingi ya sheria, kanuni na taratibu katika ukusanyaji wa mapato nchini. Hii si mara ya kwanza kwa kamishna kufanya ziara mikoani kwa lengo la kusikiliza na kuzitatua kero za watumishi wake, bali ameshafanya ziara katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Manyara, Dodoma, Dar es Salaam na Mwanza. Hadi wakati mwingine, kwa heri.